Pia ni pale inapokuwepo katiba lakini watawala wana nguvu kuliko katiba yenyewe. Hii inaitwa katiba bila ukatiba, constitution without constitutionalism. Unakuta una rais ana nguvu kuliko katiba, na nguvu kuliko nchi, spika ana nguvu kuliko bunge lenyewe. Nishasema askofu ana nguvu kuliko hata kanisa lake, sheha ana nguvu kuliko msikiti. Ndio hiyo, una katiba lakini viongozi wana nguvu kuliko katiba yenyewe. Sasa sura hizi nne zinaibua mgongano wa kitabaka katika taifa na tunajikuta na mambo yafuatayo. La kwanza, watawala wakisisitiza uhuru wenye mipaka kuliko uhuru kamili. Huu msemo wa uhuru wenye mipaka ni fashionable sana kwa watawala wetu, na mimi nimeubatiza kwamba huo ni utumwa mstaarabu. Uhuru wenye mipaka ni sawa na kusema huu ni utumwa mstaarabu. La pili, watawala wanasisitiza amani kuliko haki. Ya tatu, watawala wanasisitiza wajibu kuliko haki. Nne, bunge ambalo ni sauti ya wananchi linajikita sana katika kuishauri serikali kuliko kuisimamia. Na mihimili ya dola yote mitatu inaungana katika kuushambulia uhuru na kuwachagulia wananchi maendeleo. Wananchi wanajikuta wanaiogopa serikali na serikali haimwogopi yeyote.